Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, mrembo ambaye ni mchumba halali kabisa wa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kajala Masanja bwana, jana ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na tuliona mambo mengi kweli ambayo alikuwa anaendelea huko mitandaoni. Ambayo Harmonize Konde Boy aliamua kumfanyia mpenzi wake huyu Kajala Masanja. Sasa Kajala pia ameona bwana atoe shukrani zake kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa kuweza kumfanya akawa na furaha. By the way, ilikuwa ni wiki nzima Harmonize aliamua kuitumia wiki iliyopita kuwa ni hii wiki yote, sio wiki iliyopita jamani, kuanzia tarehe 18 mpaka jana tarehe 22, ilikuwa hizo siku zote zilikuwa ni siku za surprise tu mbalimbali, na hiyo yote alikuwa ni wanaita ni birthday week. Kwamba bwana ni wiki ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Kajala Masanja. So jana ndio ilikuwa hitimisho rasmi, japokuwa pia anaendelea mpaka huu mwezi utakapoisha, au sio? Wanasema kwamba bwana mwezi uliozaliwa wote unatakiwa ufanye sherehe. Kama ulizaliwa tarehe 10 manake mwezi wa 7, hakikisha mpaka unafika tarehe 10 mwezi wa 8, hapo unakuwa umeua mchezo. So hapa bwana, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupost hapa picha zake mbili katika muonekano mzuri safi, kabinti kadogo kabisa. Kajala Masanja bwana, anatimiza miaka 39, lakini utazania ni mtoto mbichi wa miaka 22. Mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo kwamba bwana, kwa muonekano wake huo huwezi ukadhania ana miaka 39. Mpaka Elizabeth Michael naye ameweza kusema sema walai una miaka 39. Bado unaonekana kabinti kadogo kabisa, lakini sisi tuna miaka 20 tumeshazeeka. Unajua zile. So Kajala Masanja amekuja hapa na kupost, alafu anakuja kusema kwamba 39 looks good on me. Alafu akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kutoa ulimi nje kwamba miaka 39 zinaonekana zinanipendeza sana mimi. Anasema thank you Hami for being around. Alafu akamtag pale Harmonize, ambapo Elizabeth Michael akaja akasema we sema walai. Ambapo hapo huyu akaja akasema happy birthday baby girl Irene Poyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba miaka nenda rudi hazeki. Kama ambavyo alisema Harmonize kwamba ni mrembo kweli kweli, miaka nenda rudi hazeeki, tena ni binti wa jimu jimu, shepu yake ndo inanipa wazimu zimu. Huyu akaja akasema kwamba miaka 39 au 45 acha kurudisha nyuma bwana. Jokate Mwegelo akaja akasema sure does. Huyu akaja akasema haki what? Kwamba haki wache niache kukula viporo vya makande. So huyu hapa anasema wacha aache kula viporo vya makande asije akazeeka mapema. Huyu akaja akasema pia kwamba are you miaka 39 au una miaka 43? Huyu akaja akasema kwamba hana bwana miaka 45, hajawahi kufika huko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ole wako umwache tena, utanieleza. So huyu hapa anasema ole wako umwache Harmonize Konde Boy Mjeshi sio fresh. Huyu mwingine akaja akasema happy birthday Shemrake, anajiita Rude Boy Twin. Huyu mwingine akaja akasema hapo kwanza nicheke jamani. Mwingine akaja akasema mama ya watu ni magumu jamani. Maana ya watu ni magumu jamani. Kwa sababu kwamba forever young Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba basi walioingia leba watasema na miaka 45. Anasema kwamba happy birthday to you. Huyu mwingine akaja akasema wanaosema ni mkubwa kazi kwao, nakupenda sana dada yangu Kajala Masanja, happy birthday to you. Huyu mwingine akaja akasema glowing as you glow, kwamba glowing as you grow. Glowing as you growing. Okay, kwamba unazidi kung'ara unavyozidi kukua. Mwingine akaja akasema kwamba miaka 39 we una miaka 45 wewe. Kwa sababu kwamba madam mimi napenda ni kuishi long live, uishi miaka ya kobe. Nakupenda sana mada. Moja kati ya kitu ambacho kinaishi miaka mingi sana ni kobe. Kobe hata we binadamu ufati pale. Ndio maana nadhani tuanze kutembea taratibu, nadhani tutaishi miaka mingi sana.
Kwa sababu kobe aga anatembea taratibu na kujificha sana sura yake. Kwa hiyo sisi tukiwa tunatembea taratibu na kuhakikisha kwamba tunalinda miili yetu, nadhani kufa hatutakufa mapema. So huyu hapa anamwambia ishi miaka ya kobe. Niliona juzi hapa kulikuwa na kobe mkubwa kweli kweli huko Arusha. Alikuwa na miaka 160. Unaweza ukaona, alafu bado yuko fresh too strong. Wanasema kobe wanapendelea sana kula magome ya miti pamoja na yani mboga za majani fulani hivi. Unaona bwana. Kwa hiyo na wewe ukiishi kwa hivyo kwa kula migome ya miti na kula vyakula vya asili, basi hapo nadhani utaishi miaka mingi zaidi na zaidi. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanaishi sana kuliko sisi ambao tunakula mapiza, mabaga, manini. Huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday Kajala wangu, Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza, the age with grace. Anasema enjoy your good moment. Mwingine akaja akasema umependeza sana, sema mpiga picha wa familia kwenye hii ametuangusha, too much editing imepungua uhalisia. Mwingine akaja akasema mumama mrembo wewe, kwa sababu kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia, kwa sababu kwamba kuna maisha mama mama, wakati wako ndo huu, wenye shingo wajinyonge. Mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Kajala Masanja, sisi tunakukubali sana, wacha watu wakutukane, lakini zidi kusonga mbele. Mwingine akaja akasema miaka 39 sio kweli, umetuchundia, we ni mbibi bwana, sivyo na miaka 45. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akaja akasema sio mbaya, sababu cheti chake cha kuzaliwa unacho wewe, basi vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba mbona Tanzania hawapigi kelele, umemzidi Harmonize umri wakati walikalia Zari kooni, walimkalia Zari kwa koo juu juu ya Diamond Platnumz. Anasema mko na roho chafu sana, kwa wengine hamuoni hayo mapungufu. So huyu hapa ameleta malalamiko kwamba bwana, kwa nini kwa Harmonize hawapigi kelele wa Tanzania kama ambavyo walipiga kwa Zari Boss Lady. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.